A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu 'ammaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum ayuha al-ikhwa wal akhwat jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumza katika kipindi kilichopita, mada inahusiana na Qur'ani na kuisoma Qur'ani na kuifahamu na kuizingatia kwa kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yako katika al-Khutbatu Shaabania, kwa kuwa Mtume alituambia muombeni Mola wenu awafikie kuufunga mwezi wa Ramadhani na kukisoma kitabu chake. Leo katika kipindi chetu tutaendelea na khutba ile ile ya Mtume ya Shaabania ikieleza kuhusu at-tawazun baina ad-dunyawi wal-ukhrawi, yani kupima, upimaji baina ya dunia na akhira, kupima baina ya akhira na dunia. Mtume asema wadhkuru biju'ikum, wakati mkiwa nyinyi munafunga katika mwezi wa Ramadhani, kumbukeni kwa ile njaa yenu ambayo nyinyi mwaihisi, ile njaa ambayo mwaihisi, wa atashikum, na ile kiu yenu, mmeacha kula kwa kipindi kirefu, mmeacha kunywa maji ama kinywaji kwa kipindi, basi kumbukeni kwa ile njaa yenu na kwa ile kiu yenu, jua yaumil qiyama wa atashahu, mkumbuke njaa ya siku ya kiyama na kiu ya siku ya kiyama. Sasa hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusisitiza sana kwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani wakati tunapofunga ni lazima tukumbuke maisha yatakayokuja baadaye, kwa kuwa saumu ni moja katika mambo yenye kujenga imani ya kuamini katika alamil akhira. Moja katika imani ni kuamini siku za mwisho, ambapo ni katika misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu, katika ile misingi mitano: at-tauhid, ikiwa msingi wa kwanza wa dini ni tauhid, msingi wa pili ni al-adlu, msingi wa tatu ni an-nubuwa, utume, al-imama, uimamu, na al-maad ni msingi wa tano. Kwa kuwa Muislamu hawi Muislamu ikiwa yeye hajaamini kwa kuwa kuna al-maad, kuna kuondoka katika huu ulimwengu na kuenda katika ulimwengu mwingine baada ya huu ulimwengu. Na mwanadamu akiwa na imani ya Uislamu ni lazima aamini kwa kuwa maksudiwa ya maisha, lengo la kuishi ni maisha ya akhira, si maisha ya dunia. Yani hii ni dunia iwe ni kama njia ya kuenda katika ulimwengu mwingine. Ndipo mmoja katika kuzungumza dunia na akhira Akasema, wama hadhihi dunya bidari iqama, huu ulimwengu si nyumba ya mtu kuishi milele, kuwa mkazi katika ulimwengu. Wama hiya illa katariq ila alwatan, hii ni dunia ni kama njia ya kwenda katika mji mwingine. Wamadaru illa aljanna, hakuna nyumba isipokuwa pepo. Liman ittaqa, si yoyote, kwa yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wanaru, na moto, liman lam yattaqillaha fasma'an, kwa yule ambaye kwamba hamuogopi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ulimwengu ni njia ya kuenda katika ulimwengu mwingine. Hii ni marhala ambayo kwamba mtu aipitia, lakini maisha ya milele hayako hapa, yako akhira. Na kila mmoja ataondoka hapa, na kila mmoja ataondoka kwa sababu, lakini kila mmoja lazima atafikiwa na chenye kumuondosha hapa kumpeleka katika ulimwengu mwingine. Waman lam yamut bisayfin mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahid, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa lingine. Sababu ni nyingi, lakini mauti ni mamoja. Kwa hivyo hatuwezi kufika katika alamul akhira, lazima tupitie katika ulimwengu mwingine wakati baina ya ulimwengu wa duniani na ulimwengu wa akhira ambao unaitwa alamil barzakh. Na alamil barzakh huanza pale unapokufa. Binadamu anapokufa, anapofikiwa na umauti, hapo alamil barzakh ndio imeanza maisha ya kuishi kaburini. Kisha baadaye kuna wakati wa kufufuliwa katika kaburi kwenda katika maisha mengine ya akhira, ambayo ndio maisha lengwa. Wakati sisi tulipoumbwa na Mwenyezi Mungu, hatukuumbwa tukae hapa, tumeumbwa kwa kuwa tupitie hapa kama njia ya kuweza kutufikisha katika alamil akhira. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hutuba yake hii amleta mwanadamu Muislamu katika mwezi wa Ramadhani na kumwambia kwa kuwa hiyo njaa ambayo kwamba wewe waihisi, hiyo kiu ambayo kwamba wewe waihisi, chukulia kwa kuwa ni kiu na njaa ambayo utaikuta katika alamil akhira. Wadhkuru bijuikum, na kumbukeni kwa hiyo njaa yenu mnaoipata kwa sababu ya kuacha kula, kwa sababu ya kuacha kunwa kiu, mkumbuke kwa kuwa kuna ulimwengu wa akhira, siku ya kiyama kutakuwa na njaa na vile vile kutakuwa na kiu. Katika alam al-imanu bi alami al-akhira ni katika misingi mikubwa ya dini, ambapo lenye kumsisitiza mwanadamu juu ya kufanya amali zake mzuri katika ulimwengu. Tukumbukeni akhira, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhisabu kwa amali zetu. Ile akhira ni yaumul hisab, ni siku ya watu kuhesabiwa juu ya matendo yao, na kila mmoja atalipwa kulingamana na tendo lake, na kila mmoja ambalo kwamba amelifanya limeandikwa katika kitabu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, mtu ambaye atapewa kitabu chake kilichoandikwa matendo yake, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu asema mwanadamu hatamki jambo isipokuwa pambizoni mwake kuna malaika wawili, raqibun na atid, na malaika mmoja yuandika mazuri na mwingine yuandika mabaya. Utapewa kitabu usome mwenyewe, ikra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, yatosha kwa kuwa leo utajihesabu mwenyewe. Sasa ukipewa kitabu kwa upande wa kulia, fayakulu haumuqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Furaha zimemjaa Kwa sababu kile ambacho kwamba kimeandikwa ndani ya daftari lile ni mambo mazuri, ni thawabu, ni ujira mkubwa kutokamana na amali aliyoifanya. Ha umuqrau kitabia, njooni musome kitabu. Inni dhanantu anni mulaki hisabia, mimi nilikuwa na hakika, ni dhanantu bimaana tayakantu, nilikuwa na hakika kwa kuwa hisabu hii mimi nitaipata. Kwa sababu gani? Ya matendo yangu mazuri. Lakini yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake bishimali, fayaqul ya laitani lam uta kitabia, natamani hata kama singepewa hiki kitabu kabisa. Wala maadri ma hisabia, na singejua hii ni hisabu yangu. Afadhali kama akaanza kujilaumu, halaka anni sultani ma aghna anni malia, utajiri ambao kwamba nilikuwa nao haukufaidisha kitu, umeniangamiza mimi ufalme wangu. Basi ataambiwa khudhuhu faghullu, mshikeni. Atashikwa na atapelekwa katika nini? Moto wa Jahannam. Kwa hivyo katika alamil akhira ni ulimwengu ambao wafaa ukumbukwe. Na moja katika faida kubwa ya kukumbuka akhira ni kama ile ile faida ya kukumbuka kifo. Faida ya kukumbuka kifo itakufanya wewe utaharaki nahwa kufanya ulimwengu unaokuja uwe ni ulimwengu mzuri kwako wewe. Kwa hivyo itakupatia ile taharuki, ile kutaharak, ili uweze kufanya yale ambayo kwamba yanakusudiwa kwa kuwa ni yenye kufanywa kwa minajili ya ulimwengu wa akhira. Mtume aliposema kafa bil mauti wa'idha, yafaa kwa kuwa kifo ni waadhi. Ni kwa sababu gani? Mtu anapokumbuka kifo ndipo pale anaporudi nyuma akapiga break kuangalia kwa kuwa yeye kuna siku mimi pia nitaondoka hapa, kwa hivyo lazima nijiandae na ulimwengu unaokuja. Mwanadamu ikiwa hakuna kitu cha kumkumbusha, basi anaendelea vile vile kuwa mbaya na kuendelea kufanya mabaya, kwa sababu siku zote mwanadamu masumia liinsan illa binnisyan, mwanadamu hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa sahau nyingi, kila kitu anasahau. Kwa hivyo kama hakuna kitu cha kumkumbusha, ndipo pale fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya kukumbusha waumini wanufaika. Kwa hivyo moja katika kitu ambacho chatukumbusha sisi na ulimwengu wa akhira ni hii Ramadhani, ni hii ni saumu, ni hii njaa ambayo kwamba sisi twaishi nayo, ni hii kiu ambayo kwamba sisi twaishi nayo. Fikirisha mtu ameacha kula chakula chake ambacho ni halali kwake yeye katika miezi mingine kula, akaacha kula, si maana kwa kuwa yeye amekula, ameacha kula kwa sababu hana. Na hapa ndio kuna falsafa kubwa ya saumu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka kumuonjesha yule ambayo uko nacho. Mwenyezi Mungu ataka kumuonesha yule ambaye ana uwezo, vipi mtu huwa wakati ikiwa ana njaa na kiu. Yule tajiri ili ahisi njaa kama ile ambayo kwamba ahisi nani? Yule maskini. Fadhkuru bijuikum, basi kumbukeni kwa njaa yenu ambayo njaa hii ni imesababishwa na saumu. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno mengine aliposema liswaimi farhatani, farhun inda al-iftar wa farhun inda liqai rabbi. Mwenye kufunga una furaha mbili. Furaha moja ataipata wakati gani? Wakati wa kufuturu. Wakati wa kufuturu lazima kuwe na furaha, mwili wenyewe watamani kula, na ukipata kile ambacho kwamba ukitamani utafurahika. Wewe kama umtamani mzazi wako siku nyingi hujamuona, siku ambayo kwamba utakutana naye, mfano wewe umeenda kufanya kazi katika nchi za nje huko miaka, umeenda kukaa huko miaka 20, miaka 10, siku utakapokuja katika nchi yako, ile siku ya kwanza kumuona yule mzazi wako kutakuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu kwa muda mwingi hukumuona. Sasa na chakula masaa 12 wewe hujakiona chakula, hujakila. Kwa hivyo lazima wakati wa kufuturu pale usikie, uhisi furaha. Na furaha nyingine ni wakati wa akhira. Furaha nyingine wakati unapokutana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Hii La saumu ndio litaweza kutusaidia kuweza kufanya akhira yetu iwe ni akhira nzuri. Kwa hivyo Mtume ataka sisi tupime baina ya ulimwengu na akhira. Wakati tunapoishi katika ulimwengu tusisahau akhira. Walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwako wewe kushinda akhira. Kwa hivyo sasa Mtume atutanabahisha na kutuambia kwa kuwa ile njaa ambayo kwamba nyinyi mwaishi nayo, ile kiu ambayo kwamba nyinyi mwaishi nao katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, basi chukueni kwa kuwa ni kumbusho la kuweza kukumbuka siku ya Kiyama ambapo kutakuwa na njaa na kiu pia. Wadhkuru bijuikum, na kumbukeni kwa njaa yenu, wa atashikum, na kwa kiu yenu, fihi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya saumu yenu, jua yaumil qiyama, njaa siku ya Kiyama, wa atashahu, na kiu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.